Matui oye! Matui safi!
Safi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na uzima wa kufika katika viwanja hivi kwa ajili ya kuja kuwasemea wagombea wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi awali ya yote nichukue fursa hii pia kujitambulisha. Kwa majina yangu ninaitwa Hamza Ali Mngia, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kiteto.
Wewe.
Lakini mwaka 2020 mlipompa nafasi mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto aliniteua kuwa katibu katika ofisi yake. Ndugu zangu wana Matui, kwa lugha nyingine naweza kusema kwa upande wa chama nimesema mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana. Na wilaya hii ya Kiteto yenye wakazi 352,000, zaidi ya asilimia 80 ni wakazi wake ni vijana. Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwa hiyo nikisimama hapa kuzungumza ni kiongozi ninayewakilisha kundi kubwa sana ambalo linakwenda kufanya kweli siku ya kesho katika kuhakikisha tunachagua Chama cha Mapinduzi. Nawakilisha vijana makini wote wa wilaya hii ya Kiteto ambaye tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kesho tunakwenda kuwachagua wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuvika koti wakati wa baridi. Kwa kipindi kirefu utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi umekuwa ukienda kwa kasi, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha wana Kiteto, ameheshimisha Tanzania kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa spidi ya hali ya juu sana.
Sema kaka.
Ujenzi wa mashule yamejengwa katika wilaya yetu kwa kiasi kikubwa sana. Ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa barabara, ujenzi wa majosho, ujenzi wa mabwawa na mambo mengine mengi ambayo yanafanya ilani yetu iweze kutekelezwa. Katika uchaguzi mkuu mwaka 2020 mlimchagua mheshimiwa diwani wa kata ya Matui, mlimchagua mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto wakili msomi Edward Ole Lekaita, mkamchagua na mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu alimchukua kwa sababu sisi sote ni waja wake, lakini kwa mapenzi yake alituletea mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya kazi hiyo kufanyika na wananchi wazuri wa jimbo hili la Kiteto na wananchi wazuri wa nchi ya Tanzania, ndugu zangu, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimama katika viwanja hivi kwa kusimama kifua mbele, kwa kukisemea chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu ilani yake imetekelezwa na mambo yameonekana. Wangapi hawaoni sekondari iliyojengwa hapa Matui? Wangapi hawaoni shule ya msingi nzuri ya kisasa yenye mabembea iliyojengwa hapa Matui? Wangapi hawaoni kituo chetu cha afya ambacho kinaendelea kujengwa pale? Wangapi hawaoni? Sasa kesho tusije tukaenda kufananisha kichuguu na mlima Kilimanjaro. Chama cha Mapinduzi ni mlima Kilimanjaro. Ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii kuzungumza na vijana wote wa Kiteto ambao wana dhima kubwa sana katika siku ya kesho. Ndugu zangu vijana wa Kiteto, nimeshika kipaza sauti hichi kwa niaba yenu. Ndugu zangu wana CCM, nimeshika kipaza sauti hichi kwa niaba yenu. Na waombeni sana kesho twende tukachague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tusichanganye madalansi, machungwa na malimao. Ndugu zangu, mkutano huu ni wa Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuwanadi wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nisichukue muda mrefu kwa ajili ya kuzungumza, lakini nawaambia vyama vya upinzani, kesho kama saa hizi tutakuwa katika viwanja hivi tukisherehekea ushindi wa asilimia 100 ya tukisherehekea ushindi wa asilimia 100 ya vitongoji vyote 278 na vijiji 63 vitakwenda Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.